Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jana tumefika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepambana na ule mwamba uliokuwa umewashinda maswahaba kuweza kuuvunja. Tukaeleza pale sehemu ambayo kwamba ndio kuna ugumu, Mtume ndio sallallahu alaihi wasallam hutoka na bishara. Ndio Waswahili wakawa wana msemo wasema, penye mwamba ndio penye ndia. Pale wewe uonapo sasa, pale penye wimbi kali, pale penye wimbi kali, waliona ili wimbi hapa kutapitika vipi? No, ndia iko hapo hapo. Wasafirio baharini, kuna sehemu inaitwa mlango. Mahala popote ikiwa ile bahari, haswa sehemu kuna kisiwa, lazima kuna mlango, kwa sababu kutakuwa kuna maji yaja kutoka huku, kuna na maji yaja kutoka huku, kuna na maji yaja ima kutoka kule au kutoka huku. Yani kuna T, si barabara huita T. Sasa popote penye T kuna mlango. Yani hapo ndo utasikia watu huzama sana, hupotea sana, ni sehemu hiyo. Sasa lakini haiwezekani mpaka upapite hapo. Sasa na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika Qur'an, inna ma'al usri, inna ma'al usri yusra. Yani ule wepesi hauji kutokamana na wepesi. Hakuna wepesi uliokuja kwenye wepesi. Wepesi huja kutokamana na nini? Uzito. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lan yaghliba al-usru yusraini. Sasa hii ni yatupa sisi fali Waislamu. Twapata fali gani? Twapata fali kwamba sisi Waislamu tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba sisi twatakiwa kitu ambacho kwamba mtu ambaye kwamba tumuigize, sawa ni katika maneno, sawa ni katika matendo, sawa ni katika fikra, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni kama Mwenyezi Mungu atupa attention, nyinyi kiongozi wenu ni Muhammad, huyu Muhammad, ile sehemu ambayo kwamba maswahaba walikiona hapa kuisha, sisi tushamalizika, yeye waje hasa kuwapa habari nzuri. Nyuma tulielezea kwenye Ghazwat Badr, vita vya Badri, wakati ashagundua Mtume swalla sallam kwamba hapa khalas, sasa hakuna tena ila ni vita. Mtume awaambia maswahaba vipi? Wallahi wa kaannani ara masari alqaum, mimi naona watu vile navyo, fulani atauliwa hapa, fulani. Sisi panga tulonazo ni mbili, wewe sema tutaua watu, tutawaua. Angalia Angalia namna gani Mtume swalla sallam ile sehemu ambayo kwamba ndio yani nyinyi mwadhania pabaya. Rudi tena kwenye hijra, wakati Sayyidina Abubakar tayari aona khalas Suraka. Suraka kwa lugha ya sasa ni sniper. Si mnayojua wale mnaitaja wale Kiarabu huitwa qanas. Yani sniper ni mtu aweza tundu ndogo akapitisha na ile rasasi ikafikia malengo. Yani si kawaida sniper rasasi tatu apoteze mbili. Hawezi kupoteza kwenye rasasi tatu. Yani kwenye rasasi 100 aweza kupoteza rasasi mbili tu namna hii. Sasa ndio Suraka. Hatoi kile chembe akakifuma kikose. Sisi itakufuma sasa, sijui kile chembe. Almuhimu mmeelewa niliposema kufuma. Yani hashut ikenda kosa. Suraka huyu Sayyidina Abubakar amuona, sema leo Suraka ashampata. Yani Suraka ndo amalize dili. Mtume amwambia Sayyidina Abubakar, huyu Suraka huyu atakuja wahi Kisra na Kaisara, sisi tukiftahi. Sisi Suraka atakutuua wewe, utapangia mambo ya fathi tena kufutahi dola kubwa, tuambie huko Madina tuendako tutapokelewa vipi? Kwa sababu mimi nina Mungu ameniagiza na waadi wake hauwezi kwenda kombo. Lakini leo sijui sisi Waislamu kwa nini ikiwa kuna tukio limetokea katika tarehe ya Uislamu, tukio hilo laweza kuwa, twaweza sisi Waislamu tukasema na hivi sasa tuko kwenye hatari, ni tukio hilo la Khandak. Wallahi, ikiwa tukio la Khandak halitoweza kukupa wewe imani, usiogope tena tukio lolote hapa ardhini. Bal uwe kama ule mfano wa nahau unaosema inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu la ubali bijam'ihim fa kullu jam'in muannathu. Wale mwambia inna qaumi tajamma'u, watu wangu wamekusanyika, wa biqatli tahaddathu, mazungumzo yao hakuna kwingine watakunimaliza mimi, lakini wala ubali bijam'ihim, mimi hata sibabaiki. Kwa nini? Fa inna kullu jam'in muannathu, kila jam'i huwa ni ya kike. Kawaida katika nahau kilma kikija kwa jamii huja kwa jamii ya kike. Sasa mimi sijali, maana kama wewe umeambiwa kuna wanawake watakukuua hapo, utababaika? Kuna kuua wanawake na wewe. Ingawa saa nyingine unaweza kupambana na wanawake ngangari. Kuna bwana mmoja tulitoa Kiswahili, alikwenda alipotea, kishtuka ametokea kwenye kisiwa, kisiwa kile kina wanawake tu, na wale wanawake hawataki mwanamume kabisa. Wakamwambia, bwana sikiliza, sisi hapa mambo ya mwanamume hatutaki. Kwa hiyo wewe angalia una wasia gani wa mwisho atakutupa ili tukuue. Akasema mimi ombi langu ni moja tu, naomba yule mwanamke mbaya katika nyinyi ndo aniue. Kila mmoja hataki kuwa mbaya. Yule mwanamke mbaya katika nyinyi naomba ndio aniue mimi. Kuna mambo wanawake hayakubali. Mwanamke kukubali ndo mbaya, hakuna mwanamke mwingine. Mume alikwenda kushtakiwa kwa kadhi na wake zake wote wanne, wote wampeleka mashtaka. Kadhi, bwana, sisi tumekuja kumshtaki huyu. Nyote mna mashtaka juu ya mume wako? Ngoja mwanzo tumuulize huyu mume, wake zako mwanzo hawa sio kwa hamu. Akaulizwa akasema kweli. Haya, sasa uko tayari kusikiliza mashtaka? Akasema niko tayari, lakini kwa sharti moja. Sharti gani? Anasema nitaka ule mtu mzima katika wake zangu ndo azungumze yeye. Mwanamke hapendi kuitwa mtu mzima. Hakuna mwana. Wewe ukitaka kummaliza mwanamke muulize miaka mingapi? Mwanamke hapendi kujulikana mtu mzima. Mwanamke siku zote hapendekana kuonekana nini? Baby, baby. Wewe angalie jana jike hata liwe nyanya likilita baby laona. Mwingine naye alitaka kusafiri, akatafuta ndia kumwambia mkewe, mimi bwana dharura lazima nisafiri. Mkewe akamwambia, bwana ukisafiri nitakuua, khalas mimi nitakumaliza.
Akamwambia, mke wangu, mimi sijasikia kwamba kuna mtu hufa mara mbili. Akamwambia, kwani wewe umeshakufa? Akamwambia, I'm dead for you, nimeshakufa kwako wewe, kisha nawe unataka kuniua tena, kuna kuuana mara mbili? Akamwambia, haya, safiri. Sasa hili tukio la Ghazwatul Khandaq, the trench, Mwenyezi Mungu alijalia litokee ili sisi tusipate tena tashwishi yoyote kuona wasokuwa maadui za Kiislamu hupanga hili upanga hili upanga hili. Jua waliwahi kupanga jeshi kubwa zaidi, wakati ambao kwamba upangaji wa kiume sio wa sasa mambo ya mabaton waume, watu mtu anakuja sana anakuambia mimi nataka kukumaliza, wakashindwa. Ikiwa alinusuru wakati ule, yuko hai na sasa atatunusuru. In yansurukumullahu fala ghaliba. Lazima tuwe na itikadini. Ikiwa sisi tutakaa kwamba waman nasru illa min indil la, wallahi hakuna kitu kitakachokutushinda, hakuna kitu kitakachokutughilibu. Vitu viwili ni muhimu tuvielewe: mategemezi yanayotakiwa ni yapi na mategemezi yasotakiwa ni yapi, na yote yamekuja kwenye Qur'ani tukaelezwa. Mwenyezi Mungu aelezea matukio mawili. Unajua katika vita alopambana navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika vita ambavyo kwamba Ghazwat Badr, Ghazwat Hunain, Ghazwatul Khandaq na vita vya Khaibar. Hivi ni muhimu watu wavisome kama vita, na katika matukio ambayo kwamba utapata mafunzo makubwa, Sulhul Hudaybiyah mwaka wa 7 muhimu sana, Fathi Makka mwaka wa 8 muhimu sana. Haya matukio yatakufungua katika maisha yako mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba kuna wakati Waislamu walikuwa very strong, walikuwa ngangari, walikuwa wamejipanga, lakini wakasahau tegemeo, wakaona si twenda kwenye mechi tuntia mazoezi bwana, tumfanya practice bwana, tunjiandaa bwana. Wa yauma hunainin idh a'jabatkum kathratukum, kumbukeni nyinyi, ehe, hey. Kumbukeni siku ya vita vya Hunain. Si utoa darasa na watu tutolea darasa madirishani simu ya ukutini. Mwenyezi Mungu awaambie, mumesahau nyinyi, hebu kumbukeni yauma Hunaini, kuna siku ya vita vya Hunaini. Hiyo siku ya vita vya Hunaini mulijiandaa vizuri nyinyi mpaka mukasema lan nughlaba an qilla. Ikiwa masala ni wao ni 10,000 na sisi ni 10,000, leo hakuna kushindwa kwamba ati sisi ni kidogo. Hakuna baba, tuko gagari, kikosi kimekamilika, timu imekamilika, mkataka kupigwa mabao. Saa ingine wale key player wale ndio sababisha wakafungwa. Wale timu wale zijana zikitiwa zile zikawa zikateza kwa ghera zikashinda. Masahaba hapa walijiona katika vita vya Hunain wamekamilika. Mwenyezi Mungu akamwambia kumbukeni bwana, wa yauma Hunainin, yani wadhkuru yauma Hunainin. Ehe, tukio lenyewe lilikuwa vipi? Idh ajabatkum kathratukum falan tughni ankum min Allahi shay'a wa dhaqat bikum al-ardu bima rahubat. He, mpaka ardhi mkaiona fupi, mkaiona finyo, hamujui mkimbilie wapi, kila mmoja khalas rabi rabi nafusi, wakatikiswa kisawa sawa. Sababu gani? Tegemeo lao lilikuwa ni silaha, tegemeo lao lilikuwa ni nguvu ya kimwili, tegemeo lao lilikuwa wao wako wengi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakumbusha tukio lingine, akamwambia sikizeni, mulipokuwa mumetegemea patakiwapo, mulishinda.
Walaqad nasarakumullahu bibadrin, Mungu aliwanusuru nyinyi katika vita vya Badri, lakini aliwanusuru mkiwa na hali gani? Wa antum adhilla. Huwezi kunusuriwa na kibri, huwezi kunusuriwa na kujiona, utapiga ndaro mwishowe lazima utafeli. Hakuna alonusuriwa na kujiukua, na hakuna alopita patupu akiwa dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Panga mbili, hey jamanini, panga mbili kwa jeshi la watu 1000 zitafanya nini? Farasi wawili, ngamia 70, panga sijui 100 na kitu namna hii, jeshi la watu 1000. Wale jeshi wametoka wote wa kupigana, lakini wakashindwa. Farasi wawili tu. Kwa nini? Hapa tegemeo lilikuwa ni zuri, kule tegemeo lilikuwa ni baya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia likaja hili tukio la Ghazwatul Ahzabi ili tuelewe, hata tukaambiwa maadui wako nje ya msikiti hapa, sisi tegemeo letu liwe ni waqalu hasbunallah, na natija fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallahi wallahu dhul fadlil azim. Wale makureshi walokuja, akhi, makureshi walipanga kupanga. Kwanza waliwatangazia wale barobaro, jamanini, leo tunataka kwenda kukomboa wale waliotupigia wazazi wetu wakati wa vita vya Badri. Unajua katika technical usiende kumwambia, usiende kwenye competition mwambie twendao kuifunga ile timu yetu Goza. Mwambie bwana, unajua hii timu ina history sana kwamba sisi hutusumbua sana, hutupa taabu sana. Shati umpe motisha yule ambaye kwamba yuenda katika lile tukio awe na hamasa. Lakini wewe mwambie twende bwana, korofisha korofisha mara moja. Henry na hamasa, endrao yeye na damu baridi. La, walikuwa wana tabia Waarabu wakichemshana kabla ya kuondoka kwenda kwenye vita, wakichemshana wakiambiana maneno makubwa makubwa, ili atokaye atoka yeye haone asikie, ataka kwenda kufanya nini? Kumaliza tu. Ashaivishwa kisawasawa. Huo ndo wao bwana, hawa ndo ule haswa fulani, haswa fulani. Sasa wale mahodari wa kupeleka farasi wote, kina Ikrima, kina Abu Sufyan, kina Amr bin Abdiwud, kina Amr bin Abdiwud, yani kina Khalid bin Walid, hawa ni machampions kwenye vita. Wakaja wakaipiga rada sasa ile Khandak, kila ukiangalia sehemu ataka kuvuja haiweze, hakuna njia, hakuna uwezekano, turuke haparukiki. Jamaa upande wa pili Waislamu wamekaa na nini, akurubiao tunaye. Lakini kuna Amr huyu, Amr bin Abdiwud alikuwa na tabia, Henry vitani asirudi bila kumwaga damu. Wajua zamani ilikuwa vita ni himia, hamia, yani mtu ataka ile sympathy. Wajua wanawake hungojea rekodi, vipi kumeendelea vita, Amri amefanya nini, yani habari. Si leo wanawake hufuatilia, kuna wanawake hufuatilia mpaka mipira, ukasikia mwanamke pia ana na timu yake. La haula wala quwwata. Wallahi hawa wanawake kila mahala wataka kuingia, watu waingie motoni sana. Ya akhi, mimi na mipira imehusu nini? Sisi ile mipira angalau at least tufanya mili we. Mwanamke kila likiwa borohoa ndo zuri. Sasa upate jana jike limepindana pindana, ya akhi, umekuwa huyu mwili wa kike ni upi, wa kiume ni upi? Hata kijana akipeleka mkono kitandani akishika baa, kumbe mamake, usikaona maungo magumu.
Mwanamke raha yake ni boroa boroa, yaani ukilidara upande unu chanda chataka kutoka kwa mbele, ndo raha. Sasa Amr bin Abdud huyu ilikuwa ni katika shujaanul Arab, ni mashujaa wa Kiarabu, na hapambani na mtu ila yalqa masra'ahu, ule mtu ndio mwisho wake wa kufa. Amr akaruka ile boma, jamaa na farasi, toka huko na farasi wako mpaka upande wa pili, fanya matezo. Alipofika upande wa pili sasa akamwambia ya Muhammad, haya mtolea kiumbe hapo, mani ubarizuni, nani atabariziana na mimi? Yani ni kama kwa lugha ya sasa mtu apande stage ile ya wrestling kisha aseme kama kuna yoyote uko tayari aje tupambane. Na watu walikuwa wajua tarehe ya Amru, masahaba wote wako hapo, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar. Ule Sayyidina Umar alikoko tishia toto huko Maka, Hamza tu hakuweko. Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, wataje wengine kina Saad, kina Ammar bin Yasir, kina wote wale masahaba wakubwa wakubwa wajuao wako hapo, ila Hamza. Sayyidina Ali akasema ana ya Rasulullah, mimi. Mtume akamwambia kaa. Kwa nini mtume amwambie kaa? Kwa sababu kwanza huyu awwalul wahla, siku zote wewe ukiona jambo very important wataka kumtuma mtu na waona lahitaji mtu wa kisawa sawa, sio ainukae tumpe. Uliza tena ili tujue ameitika kwa kuwa wengine wamenyamaza au ameitika kuwa alitaka lile jambo. Sio haraka tu wewe, sawa nenda, mpime, pima tena. Nani atakaye kwenda kuniletea kitu kadhaa? Mimi baba. Subiri, mimi nawauliza nyote, nani atakaye kwenda? Mimi baba. Wengine hawajasikia hapa. Mimi nauliza nani atakaye kufanya kadhaa? Sasa umemuona kwamba huyu sasa amelielewa hili jambo, yuko tayari. Bismillah. Amru arudi tena, man yubarizuni ya Muhammad? Sayyidina Ali asema ana ya Rasulullah. Mtume swalla sallam amwambia ya Ali, innahu Amr. Umjua lakini wewe humjui kwa sababu wewe kijana sana. Huyu ndika la babako, huyu ndika wewe ni mdogo sana kwake yeye. Amr arudi tena, Mtume amwambia kaa, ya Muhammad man yubar. Sayyidina Ali akasema ya ana ya Rasulullah, ya Ali innahu Amru wa in kana Amru. Na awe awao. Sasa unaona tayari ashajirekebisha. Awe awao, I don't care, niko tayari mimi. Awe awao. Sasa ashajiandaa sasa. Ashajua kwamba mimi huyu naenda kupambana naye si mtu tu wa kawaida, kwa sababu nishapewa small details kwamba huyu bwana, hey, mtu hatari bwana. Sio kisha akipigwa kibao sikujua kama mboksa. Shati mwambie bosi, jamaa boksa yule ajue atakwenda vipi. Sio umekwenda pigwa ngumi moyo mwana mikoyo humvue hapa. Au umetoa makengeza unani salama? Salama saumu tu nishika. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwita ndoo. Alikuwa na kishali, Mtume akachukua akamvilisha kilemba Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kisha akainua mikono akamwambia, ya Rabbi, kwenye vita vya Badri nilimkosa ndugu yangu Aba Ubaida. Kwenye vita vya Uhud nilimkosa nani? Nani? Ona sera tuna upungufu. Kisha tunaenda skuli tutasomeshwa ari. Hata Hamza hatujui kama alikufa kwenye vita vya Uhud.
Mtaka muhimu kuilea skuli haifai hata kuitwa Ari, zengeleni jina. Kwenye vita vya Uhud Mtume alimkosa nani? Hamza, ami yangu Hamza. Na huyu ndugu yangu, nakuomba ya Rabbi nihifadhie. Kampiga kilemba, kamwambia haya. Hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Sayyidina Ali ndo alitake hili mubaraza? Ni kama Mwenyezi Mungu ataka kutuambia musije mukamuona Sayyidina Ali amenyamalia kitu kwa uoga, musije mukaja mkaona sehemu Sayyidina Ali amenyamalia, yani amenyamaza, kuwa ni muoga. Ikiwa huyu Umar, huyu Abubakar radhiallahu anhum wa ardhahum hawakuweza kusimama mbele ya Amr bin Abdi Wud aloweza Sayyidina Ali, kweli ataweza kuacha Abubakar na Umar huyo Ali? Tuko sijui muko na mimi hapa. Mtu amekuja kutaka challenge, wewe umekaa, mimi na wewe tumekaa, yeye tu challenge mimi na wewe, wewe ukatia mkia ndani, yani wewe ukaogopa, mimi nikajitolea. Kweli kuna wakati kutatokea tukio mimi na wewe nikuogope wewe? Ndio uelewe khilafa haikutukuliwa na Sayyidina Abubakar kwamba Sayyidina Ali alikuwa ni muoga. Sayyidina Ali ni shujaa, alipambana na kiumbe. Sayyidina Abubakar alikuwa yuamuogopa. Takuwa wewe Abubakar, tapambana na wewe. Sayyidina Umar alikuweko, aliogopa. Sayyidina Ali atamuogopa? Wewe ulimuogopa mtu, mimi nikapambana naye, mimi nitakuogopa tena wewe? Sayyidina Uthman, wewe ulimuogopa mtu, mimi nikapambana naye. Mwenyezi Mungu alifanya kwa hikma, kusudi ili tuje tuelewe kwamba mbeleni asije mtu akakwambia miskini walimtishia. Sayyidina Ali hakumcha Amr bin Abd Wud, atamcha Abubakar? Amr bin Abd Wud Waarabu wote walikimjua kwa vita. Wajua saa nyingine waweza kuwa kuna mtu ni hodari kwa nini? Kwa ngumi, lakini hajulikani, lakini ni mtu mashuhuri, chaneli zote zimemtangaza. Tutamuita huyu mtu huyu ni nani? Tutaomba Mungu imvue, ngoje mpaka Ramadhani ishe, ona imewafanya mumeroana mpaka akili. Yaani saa nyingine inaweza kuwa kuna mtu hodari kwa nini? Lakini hakuna mjuae, hajapigana, lakini mwenyewe yofanya mazoezi fresh. Nimeshawahi kuliona tukio siku moja wazi, live, nilikuwa Tanga siku hiyo. Kuna jamaa maarufu ye, sasa ana tabia akija mahala, sisi tulikuwa kama mwanzo wa kuinukia unukia, tulikuwa mahala paidi sherehe sherehe yani. Sasa yeye ana tabia vile na akivaa yuwavaa, tunajua tena. Yaani akija akiona watu, we hebu ondoka hapa niachie mimi nitakukaa hapa. Sasa akamkuta kijana mmoja mwenyewe amekaa, sijui ni mchumba wake, almuhimu amekaa na mwanamke. Ondoka. Kwa nini niondoke? Wewe mimi nimekwambia ondoka, ondoka. Bwana mimi nimekaa hapa si mahala. Akamwambia wewe nitakukorofisha. Mkorofishe vipi? Basi yule jamaa akimrushia ule mkono, ule jamaa akauhepa. Alichapwa huyo jamaa, hakuamini. Akamwambia wewe, mimi sikuzoea kupigana mbele za watu, utapambana. Sasa wewe ukuzoea kupambana, sasa uliyetaka hiyo. Sasa ona, kuna watu hawajulikani kwamba mahodari, lakini kawaida sisi tutamtaja yule ambaye amejulikana, huyu bwana amebeba ukanda, supa ukanda, ingawa hawana akili. Wao hupigania ukanda na wavee chupi, ela ni akili hiyo. Waliopigana yao wrestling wale na boxing wavee chupi na hupigania nini? Ukanda uvaliwa kwa chupi. Muyue tu kwamba wale wapiganao hawana akili. Hele wewe una akili wewe, mambo mwambie nivalisheni suruali kisha kupigania nini? Ukanda. Lakini wewe unavalisha mimi chupi. Chupi nenda kupigania ni akili hiyo. Sasa huyo Amri ni mtu mashuhuri. Sawa sana Abubakar hodari kwa vita, sawa sana Umar, lakini hawana history hiyo katika community. Waarabu hajulikani sana Abubakar ni mtu wa vita, hajulikani sana Umar ni mtu hajulikana shujaa, lakini kwamba ni hodari kwa vita hakuna. Lakini Sayyidina Ali alijitolea. Sayyidina Ali wakati wa Ghazwatu Suffain, Alifunga ninja kwa sababu hakuna kubalio kupambana na yeye face to face, ikabidi lazima avae ninja. Mtu akimuona ulakona, baba Ali ule pigo lake moja si mchezo. Sasa Mwenyezi Mungu amelijalia hili tukio asimame Sayyidina Ali, ili kuna matukio yatatokea, asije mtu akamwambia Sayyidina Ali alikuwa aogopa. Sayyidina Ali muoga? Hakuna tarehe ya uoga wa Sayyidina Ali, hakuna tarehe hiyo. Sayyidina Ali kawaida wale wenye kupambana kwenye vita, hata sisi tunaona pale kwenye boxing, sijui wrestling, ule atachukua speaker aseme maneno sijui ndaro, pengine kofi moja tu, maneno yote ule. Ile ni tabia iko kuanzia zamani. Ule atazunguka ampe maneno, ampe maneno, ampe maneno, yani umtoe yule mtu kwenye nini? Timing. Sasa mwenye akili ni ule ambiwao yeye ukula timing wewe, yale maneno hata haya. Sayyidina Ali akateremka, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfunga kilemba, akachukua na ile baadhi ya katika kilemba fanazala mutalathiman, akateremka amefunga ninja. Huyu bwana akamuuliza man anta? Amr akamuuliza wewe nani? Sayyidina Ali akamwambia ana Ali ibn Abi Talib, mimi ni Ali. Akamwambia mwate aje mwingine mdogo kwangu wewe bwana, ghairaka ibn akhi, manake babako ni kama ndugu yangu, mimi naona aibu kupigana na wewe. Hakuna katika maami zako mtu mwenye nguvu aweza kupambana na mimi, uniletea mimi watoto wadogo hapa. Unajua saa nyingine katika pia ni katika technical timu yajulikana kweli kweli, lakini ukija uwanjani wanaishapangiwa vijana wale ma best player wote ulimwenguni wamekupambana, nyinyi mkija mmewekewa vijana vidogo. Ha vipi? Hanyi kwetu chochote bwana, pambana na hao tu. Tayari mshawakoroga wale. Sasa wao hata kufikiria mtoto mdogo kama huyo pambana na mimi. Hata kwenye siasa jitu limekomaa kwenye siasa, akisimama mtu kijana kidogo ambia wewe huyu pia humwezi, si saizi yako, basi ashamtoa kwenye timing. Yaani mimi miaka yote niko kwenye siasa nipambane na huyu? Pambana naye kama kweli wamweza. Ni technical pia hii. Sasa Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia, si huyu amwambia wewe nani? Na Sayyidina Ali na sasa amwambia ya Amr, mimi nakumbuka kuna mambo wewe siku zote wewe ahidi mambo hayo, kwamba hakuna mtu atakuambia katika moja katika haya mambo matatu ila utakubali moja wapo katika hili. Mimi ninavyojua wewe tabia yako, mtu hakuiti katika mambo haya matatu, lazima moja yayo utalikubali. Waweza mawili ukayakataa, lakini moja lazima utalikubali. Akamwambia niambie. Akamwambia ndiyo, tabia yangu ni hiyo. Kuna mambo matatu mtu akinambia, katika mambo matatu mtu akiniomba jambo lolote moja huwa nalikubali. Akamwambia basi mimi la kwanza nakuomba piga shahada, sema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa tusallima li rabbil alamin. Amr akamwambia story hiyo weka kando mwanzo, taki mastori ya shahada hiyo wewe weka kando, lete jingine. Akamwambia basi jambo la pili, mi naomba rudi zako, usipigane. Ha? Rudi zako Maka, usije kupigana. Ambia wanawake kisha sema nini? Mimi nimetoka kontra kwenye vita kisha mmerudi hivi hivi. Haitokuwa hiyo. Haiwezekani hilo. Lakini niambie la tatu. Akamwambia la tatu nataka tupambane mimi na wewe. Akamwambia mimi niko tayari kwa hili. La tatu nataka ngumi mimi na wewe. Faqala Ali albiraz, nataka kubariziana. Sijui sasa kubariziana, si Kiswahili pia unaenda kubariziana. Kubariziana kwa hando. Okay, tayari. Sio masala anza wewe.
Anza wante kibega bega na mambo huyu shishie panga, huyu shishie panga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kukatoka vumbi, subhanallah, ukaja ule upepo. Kuna ule upepo wa mzunguko mwaitaje Kiswahili akula kimbunga, si haba hiyo, umejibu Kiswahili. Onesha Waswahili wingi leo darasani. Kimbunga ule upepo wa mzunguko, kizungu uitwaje? Sikia kizungu kina tofauti. Kuna wa UK hapa, kuna wa Canada hapa, kuna wa Uingereza hapa, kuna wa Amerika hapa. Chaitwaje? Hurricane. Ha? Yake ukiwa barabarani utaona kumeandikwa sijui nini jina lingine, ha? Almuhimu kimbunga. Sawa. Sasa kusudi Mwenyezi Mungu kama ataka kuficha yale matukio yawaje yawaje kwa piganaje panaje, nyi subirini nani mshindi. Sangine pia huwa raha, umeelemewa timu yako umelemewa, taa zizime, wewe utalani, lakini ulikuwa ile hamu ikiwaka unampata moya bila sana, ni haba si haba. Utalani, hey, power light, shenzi wahid, shenzi yeye bwana we, kwa kuzimia mpira. Shenzi ni wewe ukitizia kuangalia mipira. Ukalani na tena ulikuwa roho mkononi, tafungwa sasa hivi, sasa hivi twafunga. Ikirudi zile taa, waona upande wako moja bila, huamini kweli? Angalia ni kweli, angalia kwenye simu. Alhamdulillah. Sasa Mwenyezi Mungu akajalia kusionekane kwa piga una vipi. Ile vumbi limetatuka, yaonekana Sayyidina Ali amesimama, upanga wote damu na Amru kotini. Hata takbira hapo. Na hizi takbira hizi sio hizi zetu, takbiri zile zenyewe takbir, sikia mpaka ardhi hutetema. Walokuwa ambao si Waislamu hawakuamini, ni kitu hakiaminiki. Yani Ali amuue Amr. We hapa sasa ikawa we jamani, ne twendeni tukajipange. Haya masala si mchezo, si mchezo. Manake wao walikuwa wangoja Amr akimaliza hapa na wao waingie wakavamie. Amr umemalizwa yeye. Sasa takbira mpaka majumbani huku. Jua Waislamu walikipiga takbira, wakipiga takbira kweli kweli. Wako mbali na Madina, lakini zile takbira mpaka majumbani huku. Huku majumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya watu alikuwa amewaweka. Nyinyi simamieni huku, mmoja kina Hassan bin Thabit. Lakini Hassan bin Thabit, wajua kuna watu wana imani lakini mambo kumwambia twende vitani, wewe mwambie hata twende tukauwe panya, hawezi. Hawezi mambo licha kutawanya damu, kuiona damu imemwagika hawezi. Kuna Myahudi huku ndani ya Madina alikuwa ameingia yuaisoma Madina, lakini ameingia kama uve vazi la Kiislamu. Safia ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amati yake, shangazi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Hassan, mimi namshuku huyu ni Myahudi, toka ukampige. Akamwambia wewe wanijua mimi mambo yangu kutoa mashairi tu, mambo kumpiga mtu kwa mapanga, mimi nitampiga mtu kwa maneno. Safia akapanda juu ya nyumba akamteremshia gogo, mali zile mbali. Akamwambia Hassan bin Thabit alimtekesha, akamwambia mimi naambia niwapige watu kwa mashairi, kwa mashairi. Na hawa likitukuliwa kwenye vita, kazi yao ni kutoa mashairi, ukwambia wewe hakuna weza kukuchenga, wewe hakuna weza kukufunga, wewe yani hukupa maneno ya kufanya nini? Kushajiisha. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu amejalia Jibrili humsapoti Sayyidina Hassan bin Thabit maadamu yeye yuwa defense Mtume kwa maneno, maneno tu. Wale wakirusha huyu hujibu, wale akirusha huyu hujibu. Si kwenye ngoma wa namna hiyo, kuna mmoja hutoa mwingine akajibu. Basi hili mambo ya zamani. Basi hata kwenye vita, nyie hamtuwezi, ndooni muangalie, nyie sijui nini, hebu kurubiani tuwaoneshe, sijui nini. Basi Hasani hapo ndo nafasi yake, lakini mambo kurusha chembe, mambo kukianza nini, yeye huingia nyuma ya watu. Hapa sasa jamaa wakarudi kwenda kujipanga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuuawa Amru, Makureshi wafikiria ni njama gani sasa tutaipanga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawauliza, akawaambia maswahaba, juzi juzi tulikosea tukasema wakati ilikuwa ni wa joto, wakati ilikuwa ni wa baridi sana, wakati wa Ghazwat al-Khandaq kulikuwa ni kipindi cha baridi. Akawauliza maswahaba, nani ataniletea habari? Nataka mtu ambaye kwamba atakwenda aniletee habari wale Makureshi wapanga kitu gani. Mimi nataka mtu ende kule kwa Makureshi na aniletee habari kuna habari gani. Kuna sahaba alikuwa amekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pembeni, akamwambia, kila mmoja ajua kwamba yahi kuingia katikati ya Makureshi si mchezo na kipindi cha baridi. Akamwambia kila mmoja muangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameinamisha. Mtume huangalia wale masahaba kila mmoja. Mtume akamuita sahaba mmoja, nafikiri kama sikukosea, Hudhaifa. Hudhaifa, naam, ndo nenda ukaniletea habari wewe. Akamwambia Rasulullah, baridi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono, ya Rabbi muondolee baridi Hudhaifa. Asema Hudhaifa, nilikitembea wakati wa baridi na mimi natokwa na jasho. Sasa Hudhaifa akaenda, ni usiku, akaingia ingia mpaka katikati ya maswahaba Makureshi. Makureshi, Abu Sufyan akasema, jamanini, tuweni makini kusije kukaingia watu ambao sio sisi katikati yetu kutaka kujua siri zetu. Watu walikuwa ma intelligence kweli kweli bwana. Lakini wewe wasema hayo tayari chombo kimeshafanya nini? Satellite ishatumwa hapo. Sasa akasema faliyataakkad kullun min sahibihi, hebu kila mmoja amuulize mwenzake ni nani tujue, hakuna mtu mgeni. Sasa Hudhaifa akaona hata mimi nimpatilize mwenzangu, wewe nani wewe? Ah, si haba, ni katika sisi. Manake angeulizwa yeye kwa mtihani. Kaona angalia mtume alivyotagua mtu sharp, hata mtu mimi ningetuuza hapa chap chapu. Huko Makureishi sasa ikawa lengo, jamanini, hali muionao nini? Hali ya tax weather focus imebadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Qurani? Asema ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun, enyi mulioamini, hebu kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu, yani wakati wa vita vya Khandaq. Idh ja'atkum junudun, walipowajia nyinyi jeshi maaskari wengi sana. Fa arsalna alaihim rihan, tukawatumilizia upepo tu, kukaja pepo na baridi. Sasa lile pepo hutekua zile tent, hema zao. Sasa wewe kuna baridi, usiutaingia kwenye mahema, hema zatukuliwa na upepo, mtajikinga na nini sasa? Farsalna alaihim rihan, kitu cha kwanza ni hiyo. Kitu cha pili, wajunudan lam tarauha. Na hii Mwenyezi Mungu hutumia sana, ni kwamba kila Muislamu kuna wakati Mwenyezi Mungu huwa wewe ukajiona uko kwenye shida, Mwenyezi Mungu akakutumilizia junudan lam tarauha, ukawa wewe mwenyewe wafikiria, sijui nimetoka salama salama vipi. Ni Mungu amekutumilizia wewe huoni, lakini kuna mwingine bwana pale mara naona si haba pap kumepita kitu fulani. Wewe tu hukukiona. Niangalia Mwenyezi Mungu asemaje, wajunudan lam tarauha, tulitumiliza askari nyinyi hamkuwaona, lakini wao angalia, kumbe wale Waislamu ni wingi na Waislamu hawajui kama what is going on.
Wao huona watu. Angalia katika Ghazwat Badr, Mwenyezi Mungu asemaje? Wayuqallilukum fi a'yunihim la fi a'yunikum wa yukathirukum fi a'yunihim. Mwenyezi Mungu alijalia kwenye vita vya Badri kinyume. Maswahaba wakiwaangalia wale Makuresho, kidogo wale tutawamaliza tu chapuchapu. Makuresho wakiangalia maswahaba, maswahaba walikuwa watu wangapi katika vita vya Badri? 313. Wale watu 1000 wengi nani? Mara tatu. Lakini Mungu akajalia hawa maswahaba nyinyi kidogo huona wale ndo kidogo. Subhanallah. Si kitu cha ajabu hicho? Yaani watu 1000 nyinyi wana kama watu 100 wale, tia makofi makofi chapu chapu, maliza maliza mara moja. Na hawa watu 1000 wakiangalia, jamaa tutapambana nao vipi wale? Ni wengi sana wale. Angalia, angalia mambo ya Mwenyezi Mungu. Hapa alijalia kote wote waonane namna hiyo. La, saa ingine Mwenyezi Mungu wajunudan lam tarauha, nyinyi hamuwaoni lakini wenzenu. Na hii ilithibiti baadaye. Sayyidina Bakar katika Ghazwat Badri alikuwa na mtoto wake hajasilimu. Sayyidina Bakar alikimtafuta huyu mtoto wake, atafuta kumuua. Baba atafuta kumuua nani? Mtoto humkimbia babake. Aliposilimu baada ya vita vya Badri akawa yuamwelezea, baba, hebu niambieni na mimi siku ile ya vita vya Badri tulikimwona mtu katika Makureshi mara uona amepigwa upanga, hatumuone alompiga upanga nani. Mlikuwa vipi nyinyi? Mlikuwa na power aina gani? Alafu mimi nilikuwa kila nikitaka kupigana na mtu wanitokea wewe mbele. Akamwambia bahati yako, mimi nilikuwa sikuoni wewe. Anaambia mimi kila saa mimi nitaka nipambane na mtu mwingine nimuue, hunitokea wewe mbele yangu. Akamwambia baba, yani ulikuwa kutafuta? Akamwambia naam, mimi nilikuwa hamu yangu kupate wewe nikuue. Baba, kumbe hunipendi. Akamwambia la, sikuwa sikupendi, sipendi hono ukafiri wako wa kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo leo utakasema mtoto sasa mfanyeje? Mtoto hasikii, hataki dini, sikutaki. Angalia, mtu amtafuta mtoto wake kumuua kwa ajili hamtaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe usimuue, mfukuze tu. Hutaki kuswali? Hutaki kufunga? Hutaki kufanya mambo ya kheri? Hutaki kujistiri? Na mimi sikutaki. Asomtaka Mungu na mimi simtaki. Lakini watu sisi Waislamu wa sasa tukiwa na watoto namna hii, wanawake namna hii, mke wangu bwana hapendi kujistiri, mke wangu hapendi nini, mke wangu hapendi nini, hujua tu kuuliza swala. Lakini mke wako akikujepea, mke wako kama kujepea pesa, huyu kwa shekhe, shekhe, mke wangu nijepea pesa, suluhisho unalo mwenyewe, utamtoa nyumba. Hakuketiki bwana, mimi hufuga mijizi nyumbani. Lakini hakuna hakuketiki, mimi hufuga watu ambao wenye kumuasi Mungu. Hilo hakuna. Lakini mwizi na mwanamke mumewe haswali, atakuja kuuliza, ustadh, mume wangu hapendi kuswali, mfanye nini? Lakini mumewe akioa mke wa pili haulizi, suluhisho analo. Uketi hapa, hakuketiki tena, hunicheat, huniendea kinyume. Alipomwendea Mungu kinyume kinya. Alipomwendea Mungu kinyume kinya. Lakini alipokuendea wewe kinyume, yani akimwendea Mungu kinyume ataulizwa ustadhi, akikuendea wewe kinyume suluhisho wewe mwenyewe si sawa. Abu Sufyan awaambia, jamani, mwaona sasa hali mahaima hayaketi na baridi imezidi, nipeni ushauri. Jamaa mwambia, bwana hakuketiki bwana, hatari sasa, ni kifo tu hichi, afadhali turudi zetu Maka. Na wajua tofauti ndugu yangu, usende Maka ukaona baridi umeiweza ukasema nitakwenda Madina nitatoboa. Usisikie Maka na Madina ukaona kila kitu kiko. Baridi ya Madina ni mbaya. Baridi ya Madina ni, unajua Maka iko karibu na Jidda. Jidda ni bahari. Siku zote baridi ikiwa karibu na pwani haiyambo. Unajua hii chumvi hukata nini? Ukali wa baridi. Lakini baridi ya Madina ni ile baridi Wewe anza kupaka mafuta nazi, ngozi kama nyoka, midomo hupasuka. Madina kono mtu hakuna kitu kigumu Madina wakati wa baridi kama kuteka. Manake ukiteka namna hiyo mdomo ah. Sasa tahadhari. Mimi nakumbuka kuna mzee mmoja siku moja aliniaga mimi, namwambia bwana nenda umra, kamwambia kipindi cha baridi mzee, beba nguo. Ah, mibaharia maana bahari, baridi baharini kweli kweli, hungia kwenye fumba tu. Walio fumba fumba ni kama sogi lile utengezwa wale mabaharia wakienda baharini huingia kwa sababu ya mbu au usubi usiwale au baridi kujizuilia. Namwambia mzee, baridi ya Madina usiteze nayo, baridi ya Madina wewe usiogope, usinione mimi mzee mifupa bado ya kiume ni we he. Alishika adabu. Niambia niliingia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu siwezi kutoka. Hutete. Baridi ya Madina mbaya, mbaya ile mbaya. Hatari sana. Na siku hizi kila kukicha zile baridi hupungua, lakini zamani ilikuwa baridi nkali zaidi, jua nkali zaidi. Sasa jamaa wakaamua sasa ni kurudi zetu. Hudhaifa arudi kutoa habari kwa Mtume kwamba breaking news hiyo. Jamaa wendao zao. Akarudi mpaka kwa Mtume swalla sallam. Mtume alimwombea dua, alimwombea dua gani? Mtume alimwombea dua gani? Ya Rabbi, izuilie baridi na yeye. Akawa hasikii baridi. Asema nikirudi tu kwa Mtume ile dua ime expire. Mmekuwa utetema. Mtume akamwambia ndo hapa, akamtia kwenye nguo yake. Akamwambia Rasulullah alikuwa vipi? Akamwambia nimekuambia dua ukaenda kule. Hiyo dua si ya hapa. Imesha expiring date kwake. Mtume swalla sallam akawapa bishara maswahaba, akamwambia hakuna cha vita za mtana wala za usiku. Insha Allah Taala kesho hizi aya tutakazo kuzifasiri ni kukuonesha mkusanyiko wote wa hivi vita ambavyo kwamba walipanga njama hini, wakapanga njama hini, wakapanga haya, wakapanga mambo haya. Baada ya Mtume kuletewa habari hii, wenyewe watuambia ndio siku ya kwanza baada ya miezi miwili kuonekana Mtume swalla sallam ana furaha. Yani kuwasikitikia hawa watu, kuwasikitikia. Na insha Allah Taala kesho tukizisoma hizi aya ndio tutapata kujua namna gani kumbe Waislamu walipata mtihani na mshtuko uliokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.